Penzi zito la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz lazua utata na migogoro kwenye mitandao ya kijamii. Hii imedhihirishwa na Mange Kimambi. Kama tunavyomjua, Mange amekuwa ni dada ambaye yeye ni mchonganishi na huaga kuna baadhi ya vitu akiviona vya siri na ambavyo mashabiki na watu mitaani wamekuwa vifahamu, basi yeye huwa anatumwagia siri zote na kutuvujishia kupitia ile application yake ama platform yake ya umbea ambayo watu hulipia na kwenda kupata umbea wote huko. Sasa wanaambiwa Mange Kimambi ameweza kuijadili na kuichambua kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada ya kuweza kukorofishana na kudai kwamba Zuchu ndiye anaonekana ni kama king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, lakini sio Diamond mwenyewe kumng'ang'ania Zuchu. Na hii inatokana na nini? Za chini chini Mange anasema kwamba mama yake Zuchu Khadija Kopa, baada ya kuona Diamond ni mtu mwenye mafanikio, na kwa kipindi hicho ambacho Zuchu kabla ya kujiunga Wasafi alikuwa akihenyeka kwa namna fulani. Kama tunavyojua kwenye kitu chochote lazima upitie changamoto fulani. Sasa baada ya Zuchu kuweza kupata nafasi baadaye na Diamond kuanzisha ile kiki kama ya kudate na Zuchu, sasa na wanaambiwa bimama yule Khadija Kopa alikuwa kama akimjaza na kumpampu Zuchu aendelee kung'ang'ania kushikilia kwa Diamond, ikiwezekana aweze kuolewa naye, kwa sababu Diamond ni tajiri na ana maokoto, na ni vizuri zaidi familia zetu tuweze kuziboresha ama kuzibondi na watu ambao wenye pesa, kama tunavyojua wamama kwenye masuala mazima ya mafanikio na pesa. Sasa Zuchu bwana anaonekana kama ni king'ang'anizi sana kwa Diamond Platnumz, ingawa mara kadhaa amekuwa akimfumania Diamond Platnumz akichati na wanawake wengine, lakini hata hivyo pia ameweza akishuhudia Diamond Platnumz video zake akikiss pamoja na madada wengine tofauti tofauti na yeye, lakini mpaka leo Zuchu ameonekana bado amemng'ang'ania na kumshikilia Diamond Platnumz. Sasa wanaambiwa baadhi ya mashabiki wameweza kudai kwamba Zuchu huenda anampenda kweli Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania na anaonekana kama akimkubali sana. Ye Mange binafsi, tukirudi kwa Mange Kimambi, kwenye uchambuzi wake wa kapo hii amesema Zuchu na Diamond hawawezi kufika mbali kwa sababu Diamond anamtumia tu Zuchu na Zuchu hana uzuri wa kuwapita hata wale ma ex wa Diamond Platnumz, ukilinganisha kama na mtu kama Zari, ukilinganisha mtu kama Tanasha Donna, lakini pia hata Hamisa Mobetto, wote kwa ujumla ni watu brandi na wana pesa na ni warembo kupitiliza. Hivyo basi Zuchu pekee hawezi kumtosheleza na kumbabaisha Diamond Platnumz kiasi kwamba akatulia kama alivyotulia sasa hivi, isipokuwa tu Diamond anamwektia na kumdanganya danganya Zuchu kwa kujifanya kwamba hana kapo nyingine yoyote kwa sasa hivi, yuko tu na Zuchu, lakini kitu ambacho sio kweli kama Mange Kimambi ambavyo ameweza kufunguka. Mange ameweza kufichua siri na kudai kwamba Diamond Platnumz ana mchumba huko nchini Senegal. Mchumba huyo wa Kisenegali ambaye Diamond Platnumz alishawahi kukutana naye kwenye masuala mazima ya show huko nchini Senegal, na aliweza kubadilishana naye mawasiliano na waliweza kuendelea kuchati naye mpaka pale ambapo walianzisha dating yao na walienda kukutania mara ya kwanza nchini Marekani huko, ambacho ndicho kilikuwa kitu cha kustaajabisha. Na picha pia Mange Kimambi anazo zote kwa haya yote ambayo anayasimulia na kuyasema. Sasa wanaambiwa mashabiki mitandaoni imekuwa kama gumzo sana katika hili kwamba Diamond Platnumz inakuwaje bwana, mambo anakuwa kama hivi, anampotezea muda Zuchu, aone kama ni kujiharibia biashara yake. Wapo ambao mashabiki walisema Diamond anachokifanya anakikosea sana, kwa sababu kwenye biashara ukianza kuleta masuala mazima ya mahusiano, basi lazima kimoja kiweze kudondoka na kuachika ama kumwacha chini mwenzie. Sasa Diamond Platnumz yeye ameweza kurudi kwenye upande wa Instagram na kuweza kumjibu Mange kwa kudai kwamba yeye akae tu na kuposti hizo majina yao, kwa sababu amezoea kutumia majina ya watu wakubwa na mastaa ili kupata pesa. Hivyo basi aendelee na kazi yake, lakini haya mengine hayamuhusu wala haelewi biashara ya muziki inavyoenda. Lakini hata hivyo yeye kuhusu mapenzi yake hana uhitaji wa kushauriwa chochote. Basi hayo ilikuwa ni ya maneno ya Diamond Platnumz. Na wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel hii, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe ili uweze kuwa